Wakenya wangejua ile madharau hii serikali imeonyesha deputy president.
Fulo fulo.
Ingine hatuongeangi.
Why?
Kwa sababu hatuna maana ya kuongea.
Hey!
Nimesikia mko na maneno.
Mnatafuta watu ya kudanganya.
Wakati umetoa Rigathi, umewachwa bila nguo.
Mimi sasa naogopa.
Anytime Ruto, you can go home. Anytime. Wakati umetoa Rigathi umewachwa uchi.
I can no longer tolerate this, okay?
Hata kama ulianguka kwa mgongo ya baba, tunakuona uko uchi kabisa.
What?
Tunakuona uko uchi kabisa.
Wewe ulisikia wapi?
President William Samoei Ruto anasema ati mwenye alifanya hakuwa anafanya kazi ni Rigathi Gachagua. Ni Rigathi Gachagua. Ni kama alisahau kile alikuwa anataka kusema. Ruto ungetuambia
That is bad.
Mwenye alifanya si kuiba vizuri ni Rigathi Gachagua. Sasa amechukua Kindiki.
Ndio.
Kindiki hawezi ongea.
Ah, yes.
Kindiki hapo umewekwa kama picha. Ruto ndio president na Ruto ndio deputy president.
Stupid. Get to know each other.
Mimi naangalia mambo kwa upana. Ati sasa serikali ya Ruto imetingizwa.
Yes.
Nikwambie ukweli.
This man
William Ruto.
Hey. Hii Kenya kuna wenyewe. AU hizo ni ndoto. AU na hawezi pata.
Madness na hii they suffer from.
Si ati namwambia vibaya.
Guy.
Najua.
What is he saying?
AU hizo ni ndoto.
Wacha madharau bwana.
Si ati namwambia vibaya. AU na hawezi pata.
Shida iko wapi?
Hawezi pata.
Wacha akose.
What did you just say?
Wacha akose.
Komanda, siku hizi nakwambia mi upiga maraundi, wacha tu.
Ulipata wewe?
Bado imagine. Sijui niko na bahati mbaya aje.
Wale hamjaoa na hamjaolewa. I'm giving you last warning.
What?
I'm giving you last warning.
My God.
Wewe wachana na maneno ya warning. Unajuaje kama mi huenjoy hiyo life?
How comfortable do you feel staying like a tree?
I'm sorry, what?
How comfortable do you feel staying like a tree?
Apostle, wewe huwezi elewa venye kusimama peke yako kwa nyumba huwa poa.
Kama kikigi ya stima.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Bora mimi na enjoy life, sina shida hapo.
Why?
Yaani Apostle, huoni hata aibu kuniuliza hivyo?
I can ask that.
Jesus.
Lakini tena usinilaumu sana. I feel comfortable nikiwa hivyo.
Wesi Eda morning glory.
What?
Wesi Eda morning glory.
Wewe umejua aje siendangi morning glory?
Me, I don't guess.
Worry less. Huyu shetani amenifunga for long time but niko sure atani set free.
Don't tell me about the devil.
Sasa unataka nikudanganye wakati niko na ukweli tu hapa?
Tell me about your stupid.
God forbid.
Nielezee ujinga yako.
Mimi kitu najua ni siku moja lazima nitatoka kwa hiyo minyororo yake.
Yes. Hakuna kitu kitaweza kukutoa kwa mkono wake.
Na kwani mnataka nifanye nini sasa? Nikiwaguza ni makosa?
Hapana guza wanawake na sio wake zako.
Shida yao ni wanataka niwanunulie chakula na pesa zangu.
Hapana nunulia wanawake chai pale kwa hoteli.
Wale uliniona nao sio wangu.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Nilikuwa tu nimewapea lift.
Wachana nao waende miguu.
Jesus.
Wacha kuwapa lift.
God have mercy upon us.
Kwa nini sasa na vile kulikuwa kunanyesha mvua kubwa?
Kwa sababu hapo ndipo maneno inaanzanga.
No. Shut up.
No, it's right.
Ni sawa basi. Next time hata chai siwezi wanunulia.
Kwa nini ninyimwe?
Are you normal? Look at this idiot.
Sasa ukiingia kwa gari na mko wawili hapo na nguo hizi zenu zinauzwa siku hizi pale town.
Look at my face.
Mtu akikaa chini inapotea. Inarudi akiamua.
Hawa mapasta hata wananishtua.
What are you saying?
I think hii ndio reason hata kanisa zao zinataka kufungwa. Sijui watafanya kazi gani after hapo.
Mkifunga kanisa mimi nakuwa minister.
What?
Mimi nakuwa minister.
Ati utakuwa minister?
Yeah.
Utakuwaje minister wa serikali na vile ulisema hukuenda shule?
Nakuwa minister wa disturbance. Minister of disturbance.
Hiyo haiwezi. Kanisa yako ikifungwa, enda ukafanye ukulima.
Kuna mawe Mungu atatupa. Huyu Mungu wangu. Huyu. Hai.
Ala, unataka kuanza kuuzia watu uoga, si ndio?
Siwezi kuishi nyimbo za shetani kila saa.
Usijaribu kuconfuse watu wewe. Kwani huonangi tukiimba praise and worship kanisani?
Hakuna mtu anakuja na ushuhuda. Ni watu wa mapepo tu na kunyongwa.
Shida yenyu ni kufikiria ati hiyo vitisho yenyu itazuia anything.
I'm a small man with a big God.
Wewe sasa hata unawezana na komanda kweli?
If you like, come. Let's face one on one. He who fights the unknown must know that the power of the unknown is unknown.
Guy. Hiyo courage yote umetoa wapi? Ama we haujui Maina vizuri?
Nafikiri ujasiri ni bure. I know where I'm standing. I know where I'm standing.
Okay. Sasa sijui kama uko aware churches zinafaa kuwa na license very soon.
Niliwaambia watatembea na Pampers. Watatembea na Pampers.
Hao hawatembeangi.
Hiyo ni uongo.
Hata wanaweza tumia ndege kumove.
Watatembea na Pampers. Nione kama hiyo mandege watapanda na Pampers.
Na sasa na wewe unawauliza nini na vile hawajakukosea?
Huwezi kushindanga miaka nenda miaka rudi. Ukisimama Mungu, ukisimama Mungu, ukisimama Mungu. Ukirudi nyuma unafanya maovu.
Ei, wewe uko personal sana, hata sikuelewi.
Kenya sasa iko mali mbaya kuliko vile ilikuwa wakati Gachagua alikuwa.
Kwa nini sasa unataka kuingiza politics tena?
Because Gachagua alikuwa na sauti ingine hakuna.
Hata huyu new deputy president mwenye ako saisi ako tu sawa. Sijaona any doubts there.
Kindiki frog jump. Yes sir. Kindiki hold your ear. Yes sir.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Ah, we wacha zako bana. Mbona sisi hatuja realize hiyo?
You don't know. Man, you don't know. You don't know. You don't know. You don't know.
Ni kama wewe uko tu na personal grudge na new deputy president. Hapo mimi siwezi ingilia.
I speak as an apostle. I speak as a prophet.
Kindiki ni wetu hata sisi pia, na tutavumilia, na huyo Kindiki atakuwa nyuma ya Gachagua 2027.
Mimi nawaambia nasi banduki hapo hapo.
That is the end of today's video, guys. Thanks for being here. Remember to subscribe, like, comment, turn on the notification bell for more updates. Keep it here.